Mimi kwa majina naitwa ASP Happiness Tem, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Arusha, na ni dawati linalohusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ndani ya jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Niwatake tu akina baba ambao nao watakuwa wananisikiliza kwamba si vibaya huyu mtu uliyemuona anafaa kuwa mzazi mwenzio, mkeo,
Mm.
mama wa watoto wako, kumuhusisha kwenye biashara na miradi mbalimbali ya kifamilia, kwa sababu ataijua. Hakuna anayejua kesho yake.
Yeah.
Akitangulia mwanamke kwenye hizi familia kuondoka, huwa wababa hawapati kazi kubwa, kwa sababu wataendelea kusimamia ile show, watoto wale, wanywe, wavae, waende shule.
Mm.
Lakini akiondoka baba, kwa bahati mbaya akaondoka baba na mama alikuwa hajui chochote, yani ndio zile familia unaweza kukuta wanalia kwa mengi.
Mm.
Wanalia uchungu wa kupoteza baba mpendwa, lakini wanalia kupoteza nguzo ya familia, wanalia kwamba watakuwa sifuri, wataishi maisha ambayo sio.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli ni kwamba wanaume watuhusishe wanawake kwenye miradi wanayoifanya, ili na sisi tujifunze kama kutoka kwao.
Mm. Mm. Mm.
Na huyu mwanamke ambaye kuna wanawake wengine, kuna mwanaume anakuambia kila ninachokianzisha nikimpeleka huyu mwanamke anakivuruga. Yaani akifika kule kazini, badala ya kusimamia miradi anaenda kuangalia ni nani anacheka na mumewe. Sasa akisha kuja mama kwenye mradi, ndio nasema ukweli kwamba kuna wanawake wengine, baadhi ya wanawake tukifika kwenye hizo ofisi, badala ya kusimama kama mwanamke, kama managing director namba 2, tunaenda sasa kuleta ule umama kwamba nani anawasiliana, kwa nini umempigia simu hukunipigia mimi?
Mm. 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 Mm.
Pale hatufanyi kazi kama mke na mume kwenye yani yale mahusiano ya mke na mume ya kimapenzi kwenye mradi hayapo.
Mm.
Tufanye kazi zile ambazo zitafanya ule mradi usimame.
Yeah.
Umefika pale ukagundua huyu ndio muhasibu ambaye akisimamia hii kazi inasimama, muache afanye kazi ya uhasibu. Ukiona kuna mambo mengine ambayo hayako sawa, usitake kufight na huyu yule mtu. Nenda taratibu, ongea na mume nyumbani kwamba nimeona 1 2 3, nafikiri hiki kitu hakitakuwa afya kwenye project yetu.
Mm.